Hiki kiliandikwa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza, nasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowajali wa kwao.
ITV imefika nyumbani kwa wazazi wa marehemu na kuzungumza na baba mzazi Dr. Mabula Mahande ambaye ni mfanyabiashara na alikuwa mtiania nafasi ya ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na kushika nafasi ya pili, na hapa anaeleza.
Taarifa za kutekwa kwa binti nilizipata kupitia kwenye simu yao. Watekaji walinipigia simu kwamba unamfahamu mtu fulani ambaye ni mtoto wangu, jina lake likatajwa. Nasema namfahamu. Kwa hiyo tumemchukua huyu binti, tunaelekea naye maeneo ya kuelekea Tabora. Basi nikasema tatizo ni nini? Basi wakaniambia watanipa taarifa baadaye. Baadaye wakatoa taarifa kwamba wanahitaji kiasi fulani cha pesa. Baada ya hapo nikaona wakanirushia clip ya kideo ya mateso ya mtoto wangu. Basi nilimpelekea kuwapatia kiasi kidogo cha pesa ili angalau mtoto apunguze maumivu. Taarifa hizi nilipewa na jeshi la polisi. Walisema kwamba Msamaria mwema usiku wa kuamkia jana, kwamba mnamo ya muda ya saa kama saa 4 saa 5 hivi usiku kulionekana moto unawaka kwenye baadhi ya vibanda pale Nane Nane. Kwa hiyo Msamaria mmoja akapiga simu zimamoto. Baadaye zimamoto wakafika pale wakawa nazima ule moto. Wakati akizima moto wakaona kama kuna mtu ndani anaungua. Kuangalia vizuri ndio mwili ukaonekana umeungua moto na kupelekwa mochwari.
Mwenyekiti wa mtaa Bwana Kelvin Mela ameeleza walivyopokea taarifa, na wanafunzi waliokuwa wanasoma pamoja na marehemu wameeleza namna walivyomjua na kushtushwa na taarifa za kifo chake.
Baada hapo ilithibitika kweli kwamba ni mtoto wa Dr. Mabula. Sisi kama mtaa imetuumiza, ukizingatia mtaa wetu ni mtaa ambao ndo jicho la mkoa. Ilitushtua sana, lakini tumekubali imeshatokea.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Ushauri wangu kwa watu mlioko CCM ni kwamba njoni tuzungumze. Kwa nini? Kwa sababu hii tamaa ambayo inawasukuma baadhi ya watu wako tayari kumwaga idadi yoyote ya damu za watu kwa sababu ya cheo fulani anachokihitaji, kwa kuwa tu hao amehisi amewaweka kwenye kundi la kwamba pengine wapinzani wanazuia njia yake ya kupata cheo, ingawa wengi naweza kawa naweka hata ambao hawahusiki kabisa na kwenye upinzani. Wengi wanaitisha tu ni mazungumzo kwamba cheo, fedha isiwe na thamani kuliko damu ya mtu. Njoni tuzungumze. Ikiwa hamtaona huo wito una thamani, basi nahakikisheni tamaa ya fedha. Wapo ambao wanapata fedha kwa njia ya, wanajua tu kabisa kwenye siasa, kwenye vyeo vya kisiasa ndiko kuliko na pesa ya bwerere. Kwa hiyo wapo wengi ambao kwa sehemu kubwa wanaonekana tu kabisa wanaingia huko kwa sababu kuna pesa ya bwerere anayoipata mtu aina yoyote nyingi. Lakini ukumbuke kwa kuwa shida ni pesa, uhitaji ni pesa, watu wataendelea kutafuta njia za haraka za kupata pesa, na ikionekana, kwa sababu kwa siku za karibuni imeonekana aidha watekaji huenda walioko kwenye kikundi cha utekaji, na hisi itakuwa wanapata pesa kubwa sana. Watu wote wataona njia ya kupata pesa kwa njia ya haraka ni kuteka. Na hakikishieni mauaji, utekaji Watauawa mnaokuwa mlidhania na ambao hamkudhania. Ushauri wangu, njooni tuzungumze. Shida iko wapi? Tutumie njia gani watu wapate pesa nyingi kuliko hizi, lakini mkondo wake usiwe kwenye cheo cha kisiasa, mkondo wake usiwe kwenye ubinafsi, ama hata wengine kwenye udini tu, kwamba pengine dini yetu. Tupate suluhisho ambalo watu watapata fedha, mafanikio kuliko njia ya kisiasa, kuliko njia ya ukatili. Njooni tuzungumze. Nyinyi wenyewe inaonekana wakati wanatekwa wengine, wanalalamika wengine, CCM hatuoni moja kwa moja nyie mkiwa mstari wa mbele kupiga kelele, kupinga vitendo hivyo hadharani. Inaonekana ni ile ambayo Wanyakyusa anasema kiamuna, lakini sisi ni wamoja, sisi tulitoka kumoja. Hivi vyama, hizi dini zilitukuta kabla baba zetu hawakuwa na mgawanyiko wa hivi vyama, hawakuwa na mgawanyiko wa hizi dini. Walielewana, waliishi kwa namna salama sahihi zaidi. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16, Yeremia, Mungu kupitia kinywa cha Yeremia anasema, simameni, yaangalieni mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema ambayo baba zenu waliipita, mkaenende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Wito huu nimeutoa, naendelea kuutoa. Njoni tusimame huku tunakokwenda, sio fedha ina thamani kuliko uhai wa mtu. Cheo kina thamani kuliko uhai wa mtu. Watu wa CCM kwa kipande kubwa hamtokei kwa kweli, hamtokei. Na watu wanapolia, tunapolia ni kama ndo mnamaanisha hiyo ndio amani. Tahadhari yangu ni kwamba kama wanaoteka watu kuna namna wanapata posho fulani, aidha kwa kukodiwa na mtu, wanapata posho fulani, ni njia fupi za magenge ya vijana kupata pesa, basi we fahamu watu wataendelea kufanya vitendo vya utekaji. Utekaji utageuka ni maisha ambayo aidha kuna mtu atateka mtu akisema nipe pesa, au atatumwa watu wa kwenda kutumwa na magenge ama na watu wenye uwezo wa kifedha. Wataendelea kuwa wengi, watakuwa wakitumwa kwamba wakiona kabisa utekaji umegeuka ndo aina ya maisha ya kukupatia pesa ya haraka. Njooni tuzungumze, ambao tuna njia mbadala ya watu kupata mafanikio makubwa kuliko malipo anayeweza kupata mtu kwa kuteka, kuua watu. Inawezekana kabisa tutakapoonekana wabaya, tutakapoonekana ndio tunaosambaza habari za uongo, ndio tunaosambaza habari za kuleta taharuki, ndio tunaosambaza habari za uchochezi, tumekabiliwa. Tutakapokabiliwa zaidi ya hapa, na inawezekana wengi wetu wameuawa, wengi watauawa, wengi tutauawa. Inawezekana mtakuja kutafuta suluhisho wakati tuliokuwa na njia hiyo, tulipokuwa tunaitisha mazungumzo hatukuzingatiwa. Najua hapa mwana CCM ambaye hajakukuta huwezi kunielewa hii, lakini ambaye amemkuta yeyote, ambaye amemkuta kwa namna yoyote, hata kama hayakuwa wazi, naamini kabisa ananielewa. Lakini kinachokuwa kimesalia, wote tunajiponya. Mnaona haya, mnaogopa kujitokeza peupe kusema hapana, njoni tuzungumze, njoni tuzungumze. Haya mambo hayataishia kwa wale tu, Ambao mnawaita wapinzani. Wanaitwa wapinzani, wanaitwa wana sambaza taarifa za uongo, wanaitwa wanasambaza taarifa za uchochezi za kusababisha taharuki. Hapana, hapana, haya mambo, hii aina ya maisha itaota mizizi, itakuja kuwa na nguvu sana kiasi kwamba haitadhibitika. Kuna nyakati ambazo mtafika mahali msema hapana, sasa inatosha, lakini wakati kuna watu sasa watageuka si pesa tena, bali wataanza kuhangaika na kisasi kwamba anyway, hata kama yatatosha, lakini na wewe upotezepo mtoto wako, na wewe upotezepo mmeo, mkeo. Si lazima tufike huko, si lazima, si lazima. Kumbukwe kuna maneno yalisema hivi, tusiendelee, njoni tuzungumze. Ngoja nisome maandiko mawili hapa haraka haraka. Yanasemaje? Maandiko mawili katika Mwanzo 9 mstari wa 6, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Ikumbukwe hakuna maridhiano huku mbele yatawezekana kirahisi, alimadam slogan itakuwa ni hii tu ya ngoja tupate cheo tutasema maridhiano, ngoja tupate tuta Damu ya mtu ni nzito kuliko maridhiano. Njoni tuzungumze, njoni hapa tuzuie hapa hapa mambo yalipo hapa hapa ambapo inaonekana pengine mimi ni moja mhanga, at any time kitakachokuwa ni hicho hicho. Yaani ni kama kuna kigenge fulani kimeajiriwa aidha na mtu, kimechangamka, yani kinakupigia simu kinavyotaka, kinakutembelea kinavyotaka, na kinaonyesha tu kabisa kwamba tutakufanya chochote wakati wote. Kigenge hicho hakuna namna tunashtaki, hakuna namna, kwa sababu imefika mahala taarifa za kusifia polisi hawasikii, vyombo vyetu tunakuta hazisikii taarifa, eneo zinaweza zikakuita kwa ajili ya kukupongeza au ukaitwa mahali fulani, lakini taarifa za kukosoa, taarifa za kulalamika kwa sasa, kwa mfano akina sisi, mimi nimeenda polisi mara mbili kulalamika. Ya kwanza nilibadilishiwa kesi, mimi mwenyewe ndo nikawa mtuhumiwa wakati nalalamika. Ya pili ilipuuzwa, tuachana zingine huko, ilipuuzwa. Kwa hiyo unakuta tukilalamika kwenye mitandao tukalia, hakuna anayesikiliza. CCM hamsukumi polisi, wasikilize watu wanaolia, wachukua hatua watu wanaolia. Lakini ikionekana tu kuna taarifa, tunashauri, tunaonyesha ukubwa wa kilio, tunafichua dhuluma fulani, maonezi fulani, nashangaa vyombo vinaiona na sio vinaiona ili vifanyie kazi kwa wengine, sisi sijui wengine, lakini unakuta tunaviona na kutuita, kutuona, tunaofanya hivyo ni wachochezi. Tunasambaza taarifa za uongo, tunasambaza taarifa za taharuki na kupitia madhila mengi tunayopitia. Ni wasii sana, na wasii sana, njoni tuzungumze, kwa sababu kuna mahala hasa sisi ambao ndio tuna Mungu ameweka ufahamu huu wa mazungumzo, tuna idea ya tunaweza tukafanya nini tukipotezwa katika hii ukanda tuliopo sasa, bonde la uvuli wa mauti, kwa sababu kuna ambao tumezungukwa na mauti. Sijui tukipotea sisi inawezekana hayatarekebishika. Njoni tuzungumze, itisheni mazungumzo, ongeeni kwenye vikao vyenu, tokeni hadharani, tuione sosi ya mifumo hii ya kuteka kwamba imeonekana ndo njia vijana na magenge mengi yanaona kuna hela za haraka haraka.
Katika Samueli wa kwanza 15 mstari wa 33, lakini Samueli akamjibu Agagi kusema, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Maneno haya, mambo haya hayatadhibitiwa kirahisi alimadamu kuna watu watakuwa wanalia, wanalalamika, lakini kuna watu wengine mtaona kawaida tu na mtakuwa mnaendelea mbele kwa mbele kuna mambo. Njoni tufike mahala hapa tupaone panatosha. Hii ambayo sasa watu nakuta wanasema kifo ni kifo tu, ikitokea kwa mwana CCM ama mtu ambaye kwa namna moja nyingine ameshikamana na utawala, ikiwemo askari polisi, wafanyakazi wa TRA na nini. Hii ambayo sasa unaona ni kama asilimia kubwa ya watu wanasema kifo ni kifo tu, acheni kutoa taarifa za taharuki zinazoleta taharuki. Tusiona haya maisha yatatibika kwa sababu wewe utalinda cheo, utapata cheo fulani. Hapana, hayatatibika, hayatatibika nawaambieni. Njoni tuzungumze sasa. Mimi mwaka jana nilishauri kabla uchaguzi wa serikali za mitaa, nilishauri nikasema tusimamishe uchaguzi wa aina zote hapa tulipo. Sio watu sasa hivi wako tayari kupata cheo, wako tayari kupata pesa, hawajali damu za watu, maumivu ya watu, vilio vya watu. Tusimamishe huku tuliko siko. Mpaka leo wito wangu ni huo huo. Hiki tuitacho uchaguzi na shauri tusimamishe. Njoni tuzungumze kwanza. Njoni tuzungumze. Kitatugharimu zaidi tukifanikisha, na bado makovu, vidonda ni vibichi. Hiki kiliandikwa katika kitabu cha Timotheo sura ya 3 mstari wa kwanza, nasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowajali wa kwao, ambao watu wa kwao wanapolia wataita, kwa kulia ndio amani, ndio kuilinda amani. Unapolia wewe, unaposema njoo tuzungumze, mambo yasiwe hivi, tukikupiga tukakuumiza kama wewe unayesema watu wasijipende wenyewe, watu wasipende pesa, wasipende cheo kuliko uhai wa mtu, watu wasio binafsi. Unayesema hivyo unaondoa amani. Na tutakapokuwa tukikudhibiti unayeitisha mazungumzo ya aina hiyo, tutaonekana tunalinda amani. Unayesema hayo, unaitisha mazungumzo, unatoa taarifa za uchochezi, unatoa taarifa za uongo, unatoa taarifa za taharuki na mambo mengine mengi. Njoni tuzungumze. Ai, asante. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi sifa. Ni yule aliyekuwa analia akiwa ametokea gerezani ambako alifungwa kwa sababu ya neno la Mungu, kukataza mabaya, kupinga maovu na kuitisha mazungumzo. Kabla hapo alikuwa analia akitokea nyikani, kabla na baada ya kuuawa mwanawe wa pekee, eti tu kwa sababu anapinga maovu na kuhamasisha watu, njooni tuzungumze, dunia isiwe hivi, cheo, mali isiwe na thamani kuliko uhai wa mtu. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae Katika Bwana tangu sasa pate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Mungu mwamuzi na mhukumu wa haki na wa kweli yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.